Nakusikia. Halo halo.
Nakusikia hapo.
Nakwambiaje?
Mm.
Tangu kurudi kwa Kajala katika maisha ya Harmonize,
Mm.
kuna baadhi ya vitu vimeanza kuonekana kubadilika kwa Harmonize. Cha kwanza, ukija kwenye body appearance, muonekano wa sasa hivi.
Kama vitu gani? Harmonize ana muonekano toka zamani, ana muonekano mzuri, ndio maana Kajala anampenda. Harmonize angekuwa hana muonekano, Harmonize angekuwa hana muonekano, Kajala asingerudi bro.
Sijasema katika Yani hujanielewa labda.
Ah, naomba nikuelewe.
Yani hata ukiangalia sasa hivi katika masuala ya mavazi, kuna namna vile ambavyo Kajala kama amemshape Harmonize katika masuala ya mavazi. Hata mwenyewe katika hiyo video ambayo ameonyesha kabisa, hiyo post hiyo, amezungumza kabisa kwamba mtu ambaye ameweza kumvalisha ni mpenzi wake, so it means kwamba ni kama Kajala vile
Eh. Kajala siku zote Kajala akiwa na Harmonize brother, Harmonize anakuwa bonge la yani la mtu. Yani hakuna msanii Tanzania, hakuna mwanamuziki Tanzania ama East Africa mwenye mwonekano mzuri na wenye kupendeza na kuvutia kwa mavazi na kwa namna yoyote kama Harmonize anapokuwa pindi anapokuwa yupo na Kajala.
yani ngoja, Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo sasa tunakubali kabisa kwamba Kajala ndio mwanamke anaweza kumshape Harmonize.
Ah, kila shetani na mbuyu wake bwana, kila shetani na mbuyu wake. Kajala ni mbuyu, Harmonize ni shetani. Kwa hiyo mbuyu wa shetani ni Kajala kwa Harmonize. Acha wapendane, ndio Mungu ashapanga hivyo, itakuwaje bwana? Kajala pia lazima apendezeshe mali yake. Kajala ni lazima apendezeshe mali yake, na mali yenyewe inakubali kupendeza pindi anapokuwa na Kajala.
Okay.
Kwani kuna wanaume wangapi wanakuwa na mwanamke mfano wa Kajala, lakini kila yule mwanamke anapomwambia fanya hivi, vaa hivi, yule mwanaume anapotezea, ah bwana, acha mimi nivae hivi bwana, hivi sipendezi. Yaani unakuta mwanaume anafanya yake, mwanamke yake, lakini Harmonize pia anakubali mawazo ya Kajala, ndio maana wakaendana.
Lakini mimi nakwambia ukweli Ustazi, Harmonize wakati huu ndio wakati wa kuonyesha kabisa kwamba yeye hata kifikra amekomaa.
Mm.
Yaani kuna baadhi ya vitu vya kitoto hapaswi sasa hivi kuvionyesha kwa mwanamke ambaye amerudiana zaidi ya mara mbili, afu mwanamke still bado yuko naye ana upendo, afu ana yeah.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa kweli na mimi kwa hilo kwa bro, na mimi kwa hiyo Kajala nampa big up sana. Kajala ni mwanamke da,
Yes, yani yes, amefunga masikio kwa vile vitu ambavyo vimetokea before.
yeah.
Yani kuna baadhi ya vitu hata baadhi ya watu wa karibu wanamshangaa why ameweza kufanya maamuzi kama hayo. Still kwamba kuna vitu vikubwa vimetokea.
Hao watu wa karibu, hao watu wa karibu wanafiki, hao watu wa karibu ni wanafiki, mashungu membi au ni mashungu membe.
Na ndio nasema ndio umesikia ustazi?
Unajua maana mashungu membe
Nishakuelewa. Sasa nisikilize point yangu, si ndio?
eh?
Kwa hiyo sasa hayo yote ndiyo mashugumembe, vitu kama hivyo vipo, lakini sasa unajua mwanamke, moyo wa mwanamke umeumbwa tofauti na moyo wa mwanaume.
Mm,
Mwanamke akishachukua maamuzi waga ni kuyarudia ya maamuzi, kusema yani arudi nyuma, waga ni ngumu sana bro.
mm.
Yani akishasema no no no, but Kajala imekuwa ni
Ni, Kajala ana upendo wa dhati kwa Harmonize,
yes, ndo kitu ambacho mimi sasa hiyo
ana upendo wa dhati na Harmonize hilo pia ameliona, na ndio maana sasa hivi Harmonize respect na heshima anayoifanya kwa Kajala ni kubwa kuliko mwanzo, kwa sababu ameona kabisa kwamba Kajala ana upendo wa dhati.
sasa Harmonize Sasa ndo maana
Wale mashungumembe wanaona sasa wamekosa company, wamekosa pa kuzurulia, walikuwa wameshazoea kwenda kwenye duka
umesikia umesikia ustazi, umesikia umesikia ustazi
la nani mtoto wa Kajala na nani Paula
eh.
wanaenda wanajiachia pale, wanakunywa, wanaenjoy, wanafurahi, lakini sasa hivi mambo hayo hayapo tena sasa hivi.
Sasa umesikia ustazi?
Mm.
Mimi familia ya Harmonize mimi naita ni kama Jay-Z na Beyonce. Ukiangalia sasa hivi ni moja kati ya familia ambayo yani wamekuwa wanaifuatilia sasa hivi. Yani moja kati ya familia, moja kati ya couple ambao wanafuatilia sasa hivi ni Harmonize, kwa sababu ukiangalia kwanza mule kuanzia baba, yani kuanzia Harmonize, Kajala, Paula, Marioo wote ni famous, si ndio? Ndio maana naita familia kama Jay-Z na Beyonce.
Mimi naomba niite ni royal family.
Mimi Okay, fine, hiyo pia ni inaingia, lakini mimi kitu ambacho nachokusii brother, mwambie Harmonize kwamba amheshimishe pia huyo mwanamke. Yaani kuna namna abidi, yani ana deni kubwa la kuweza kumheshimisha, kumpa heshima yule mwanamke. Yaani afanyavyo, lazima amheshimishe yule mwanamke, kwa sababu likija kutokea sasa safari hii, yani yule mwanamke, yani thamani yake itazidi kushuka na kushuka bro.
Hamna neno bro. Harmonize sasa hivi ni mtu mzima, anajitambua na anajua anachokifanya.
Mm.
Kila kitu kiko sawa na ndio maana wako pamoja.
Tunataka tu tunataka tu yani sasa hivi yani heshima kubwa ambayo atamheshimisha yule mwanamke, ampige ndoa tu basi na amzalishe.
Ah, ni kweli. Na nashukuru Mungu alhamdulillah, Kajala pia sasa hivi bro. Kajala amekubali yote.
Eh.
Unajua mpaka Kajala sasa hivi unaona mavazi anayovaa ni ya kiheshima, anavaa baya, anampikia anaandaa mazingira mazuri ya Harmonize kufanya ibada.
Eh,
Harmonize sasa hivi anafanya ibada, watu wengi hawajui unajua. Harmonize ameshikamana na Marioo, wallahi wamekuwa ni da na kweli bwana. This is royal family. This is royal family.
eh, bwana. Sisi mashabiki wengine ambao tupo behind of camera tunafurahia. Yaani mimi mmoja kati mimi nakwambia kweli, sisi waandishi tuna
Nimwambie Harmonize, wewe unaitwa nani bwana?
mimi
Mm.
mimi naitwa African Voice katika mimi naijua media yangu Bongo 24 anaijua hata Sam nacheza naye sana.
Eh.
Eh, yani mimi
Ah, nimesema hivyo tu kusudi ajue napiga story na nani. Unajua sauti zinafanana.
eh, amheshimishe pia huyo mwanamke. Yaani kuna namna abidi, yani ana deni kubwa la kuweza kumheshimisha, kumpa heshima yule mwanamke. Yaani afanyavyo, lazima amheshimishe yule mwanamke, kwa sababu likija kutokea sasa safari hii, yani yule mwanamke, yani thamani yake itazidi kushuka na kushuka bro.
Hamna neno bro. Harmonize sasa hivi ni mtu mzima, anajitambua na anajua anachokifanya.
Mm.
Kila kitu kiko sawa na ndio maana wako pamoja.
Tunataka tu tunataka tu yani sasa hivi yani heshima kubwa ambayo atamheshimisha yule mwanamke, ampige ndoa tu basi na amzalishe.
Ah, ni kweli. Na nashukuru Mungu alhamdulillah, Kajala pia sasa hivi bro. Kajala amekubali yote.
Eh.
Unajua mpaka Kajala sasa hivi unaona mavazi anayovaa ni ya kiheshima, anavaa baya, anampikia anaandaa mazingira mazuri ya Harmonize kufanya ibada.
Eh,
Harmonize sasa hivi anafanya ibada, watu wengi hawajui unajua. Harmonize ameshikamana na Marioo, wallahi wamekuwa ni da na kweli bwana. This is royal family. This is royal family.
eh, bwana. Sisi mashabiki wengine ambao tupo behind of camera tunafurahia. Yaani mimi mmoja kati mimi nakwambia kweli, sisi waandishi tuna.
Ni